Nchi yenye ligi nambari 6 barani Afrika ndio tunacheza vile. Nchi yenye Simba na Yanga ambazo zinakwenda robo finali kwenye mashindano ya vilabu haifanani, lakini nilikuwa najiuliza kichwani, yani nini ambacho tunaweza kukiweka kwenye sahani kikaeleweka? Vitu vile tofauti, lakini mimi naamini kuchukua ligi nambari 1 Afrika mpaka nambari 10, timu zao za taifa pia unaziona zinavyocheza. Sijui kama naongea vizuri au napotoka.
Nakuelewa, lakini kuna utofauti ambao nataka uweze kuuonyesha. Ingekuwa ni michuano ya Chani, michuano ya Chani, hapo ungejaji ligi namba 6, lakini hii ni AFCON. Maana yake ligi ya Kongo sio bora kama ligi yetu, lakini wale nyota wote wako Europe.
Asilimia 90 kikosi chetu kinatoka ndani.
Sasa nataka unisikilize sasa, uniambie ndani utashindana na Spain, utashindana na Ureno, utashindana na Benfica. Yaani ile Kongo most wachezaji wake wote ambao wanacheza ndani wanacheza kwenye ligi ambazo sisi zimetuzidi. Mayele yuko wapi?
Misri.
Inonga?
Morocco.
Morocco na Egypt na Tanzania ligi bora iko wapi? Kwa gundua. Wabakia wengine wote wapi? Europe. So wachezaji wa ndani. Nenda Kameruni, timu nzima mpaka na akiba nje. Nenda Ivory Coast, ligi yao ndani sasa haitubiti. Sawa? Na ukitaka ujue watu kama kina Pacome hawaitwi kabisa. Lakini wakija huku ndio wachezaji wakubwa tunawazungumzia. Kwa hiyo nafikiri kwa maana ya AFCON ndio nikasema kwamba hatujawa kama South Africa ambao tayari ligi yao ipo kwenye, yani ligi yao, uchumi wao, infrastructure zao hazina tofauti na Europe. Ukienda Egypt inafanania the same, yani tofauti ndogo sana. Kwa hiyo wale wanaweza wakaamua okay, sisi kwa humu ndani tu tukatoa timu. Ndio maana kuna wakati mtu anaweza akatoka Egypt akaenda Ulaya na akashine, akatoka South Africa akaenda Europe akashine, kwa sababu ligi yao tayari ipo kwenye level ya juu. Unanielewa kwa pesa na watu wengine. Sisi pale bado hatujafika kwenye hiyo level. Kama hatujafika na hatuwezi kufika, ndio sababu kuna njia mbadala. Njia mbadala yake ni ipi? Kutengeneza vijana. Leo hii unawaona hawa Wakongomani wengi wanaishi Ubelgiji, wengi wanaishi Ufaransa, wengi sana. Kwa hiyo wakiona kuna mawakala kabisa, wakiona tu kuna mtu si Mkongomani haraka anamchukua kule. Lakini pia sio tu wapo, kuna Watanzania wapo wengi. Je, kuna juhudi za makusudi za kuwatafuta na kuwashawishi?
Diaspora hao sasa.
Kuwatafuta na kuwashawishi. Yaani kuwatafuta na kuwashawishi kwamba waamue kuja kuwa Watanzania.
Kina Mnoga alikuja, kina Kachwele kuna kina Mnoga.
Sasa sisi tuna tatizo moja. Sisi hatupendi vitu vya muda mrefu. Yaani tunajaribu, tunaacha. Yaani uvumilivu ule au hatuna. Tulianza kutoka na Kachwele sio nani, tukaona hawa watusumbua. Waite wale. Tengeneza timu hata miaka 3, tengeneza timu. Sasa sisi tunataka tu project leo pap, wakija kesho yanaanza maneno. Ah, huyu Mnoga huyu si bora ungemchukua, sio Walipuli, sio nani. Kila mtu mchambuzi, kila mtu mtajua mpira, kocha, tunagaili. Sasa lazima tusimamie. Acha waandishi sisi tuzungumze, acha tuzungumze, pawe pana project ni hii. Tunaamua kutafuta vijana ambao wana Tanzania wanacheza soka huko nje, tutawaendeleza. Sasa tutawaendeleza na tutakuwa tunawaita. Kwa hiyo utawaita, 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 baada ya miaka 2 wanakuja kwa wachezaji wakubwa, kwa sababu kule waliko wapata nafasi. Wale wakina Kachwele ungeendelea kumuita na kumtumia, maana yake ndani ya muda angepata experience, lakini pia angeonekana na ingekuwa sababu pengine ya kuweza kuja timu nyingine. Watu wangemuona, wanashangaa labda angeenda Genk, angeenda Anderlecht na timu nyingine, anapata platform. Haya, leo mtu kama nani, Kelvin John yuko wapi?
Kama utani.
Imetumika gharama kubwa sana leo yuko wapi?
Kama utani.
Hata ukiulizwa hata kieleweki, mara sio kitu gani nani. Kwa hiyo tuangalie interest kwanza za utaifa, mengine tuyaache. Yaani tuangalie kwanza utaifa, kwa sababu hii timu ni ya watu wote na wote inatuhusu, sio timu ya mtu mmoja, ni ya wote.
Bwana Brother Dominic Salamba amemaliza kuzungumza na kuchambua kizalendo kabisa. Tunazima tunawasha dabi ya Kariakoo tarehe 19.